Amka tuombe sasa. Muda wa kulala eh.
Haya.
Amka tuombe.
Nilikuwa nimeshasahau. Shetani anataka kunipitia.
Unajua kulala bila kuomba unamkaribisha shetani.
Kweli kabisa.
Sasa leo tunaomba maombi ya tofauti.
Ndiyo.
Tuna kila mtu achukue hata dakika mbili mbili kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa? Nitaanza mimi, nimwambie Mungu shida zangu na madhambi yangu anisamehe. Kisha utafuata wewe, sawa?
Haya.
Haya. E Mungu Baba, tazama sisi ni wanao, tunakuja mbele zako, tunajikabidhi mikononi mwako. Asante Mungu kwa sababu ya wema wako. Tazama Baba, ninakuja mbele zako nikiwa na dhambi zangu nyingi, natubu mbele zako. Tazama Baba, leo nilipokuwa nimekwenda, nilienda kwa kujificha ficha, nikaenda mpaka kwa mchepuko wangu. Mchepuko wangu akaniganda, akaniambia nimpe hela, nikamwambia sina hela. Lakini kwa sababu mchepuko nampenda, ikabidi tu nimuonee huruma, nikampa laki. Wakati huo mke wangu alikuwa hana hata hela ya mboga, nikamwacha hivyo hivyo. Lakini Baba, wewe ndio unaniona. Naomba Baba, mke wangu asinichukie, mchepuko wangu nampenda, hata kama ndoa yangu ikivunjika haina shida, ila mimi tabaki tu na mchepuko. Baba, nakuomba unibariki. Nasema asante, endelea Baba kutulinda. Amina.
Amina. Tufumbe macho tuombe. Mwenyezi Mungu nakushukuru umetulinda toka mchana yote na huu ni usiku tupo mikononi mwako. Nakuomba Baba, maneno haya nitakayoyaomba akisikia mume wangu naomba asikasirike. Maana ni maneno mazito sana na siri nzito sana ninayotaka kuisema usiku wa leo. Mungu Baba, usiku wa kuamkia jana ile ilipofika mida ya saa 4 nikachukua maji kwenda kuoga. Nilienda kukutana na mchepuko wangu huko, tukafanya ya kwetu, baadaye nikarudi. Aliponiomba tendo la ndoa usiku, nilimwambia nimechoka sana. Mungu Baba, hata yule mtoto wangu yule wa mwisho yule sio mtoto wake, ni mtoto wa jirani yangu Magembe hapo. Mungu Baba, nakuomba unisamehe na yeye pia anisamehe. Alafu Mungu Baba, hii mimba nilionao sio ya kwake, ni ya mwalimu nani, mwalimu Deus pale. Maana mwalimu Deus.
Maombi gani? Mkango, maombi gani haya? Maombi gani haya? Wewe hivi wewe una akili kweli?
Sasa mume wangu jamani, sasa shida iko wapi? Tumeambizana kila mtu aombe maombi yake, atubu dhambi zake.
Sawa, hata kama kutubu tunatubu sawa, lakini wewe umezidi. Wewe jana mtoto sio wa kwangu, umeenda bafuni umepigwa. Mimi nimeomba tu kidogo, mimi bora mimi na mchepuko mmoja, wewe wote hao na wanangu hao.
Sasa mume wangu nifanyeje? Maana mimi huwa uniridhisha hata hela kwanza, huna pesa, huna za kunimudu kitandani uniridhishe. Mimi nikaona tu nichepuke na huyo mwalimu, walau atakuwa akilipa mshahara wa mwisho wa mwezi ananigawia hapa hata ka 10,000.
Aha.
Eh.
Mimi na maombi haya mimi siyataki. Yaani bora tu tuachane sasa. Hamna lolote. Kumbe tuna kila mtu wa yani bora tuachane.
Sasa sikiliza sasa nikwambie, nisikilize nikwambie basi.
Hakuna. Hapa ni kuachana tu. Kiwewe chukua vitu vyako, nenda ukalale huko unakokwenda na ulali hapa. Mimi nimeshakataa. Hapa hakuna ndoa, tuachane. Ujingani.
Ndo tunaachanaje usiku wa manane?
Utajua mwenyewe.
Naenda wapi sasa?
Utajua.
Ngoja tu niende sasa kwa roho nipa hii mimba, maana.